Naam, shukran mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1 kipindi hewani ikiwa ni Kudzacha, na hapo awali ulikuwa naye Fatma Rahmani akiweza kuletea makala ya Jamvi la Pwani, ambapo leo alikuwa anaangazia nazi na matumizi yake ambayo ni mengi sana haswa katika eneo la Pwani. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na nakupeleka moja kwa moja tuweze kuangalia yaliyomo magazetini, na hapa niko na gazeti la The Standard ambapo ina taarifa yake ya kwanza ambayo tunaita front page inasema kuwa Ruto betrayed you. Huu ni wito ambao ulitolewa na viongozi wa makanisa ambao wanajiita NCCK hapa nchini, ambao walisema kuwa serikali ya Rais William Ruto haijawafanyia Wakenya kazi kama ilivyoahidi. Na mojawapo ya mambo ambayo waliweza kuzungumzia ama kulalamikia katika taarifa ambayo walitoa kwa vyombo vya habari wakiongozwa na mwenyekiti wao Reverend Elias Otieno Ogola hiyo jana, ambapo waliweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, walisema kuna masuala kama kuna collapse of governance. Wanasema kuwa usimamizi wa taifa hili ama serikali ijaweza kushikilia zile sheria ambazo zinapaswa kuwakinga Wakenya kutokana na vitu kama ufisadi na masuala mengine. Na pia kuna kitu inaitwa economic hardship, ambapo wanasema kuwa Wakenya wengi wanaishi katika hali ya umaskini, na wanadai kuwa wakati ambapo Rais William Ruto aliingia mamlakani, mojawapo ya jambo ambalo alikuwa amesema atapambana nalo ni umaskini. Na hivyo viongozi hao wa kidini wanasema kuwa kufikia sasa Wakenya wengi wanaishi katika hali ya umaskini, na hivyo wanailaumu serikali wakisema kuwa Rais William Ruto hajaweza kutimiza ahadi yake ya kuhakikisha kuwa Wakenya wengi hawaishi katika hali ya umaskini. Na kuna swala la tatu ambalo waliweza kuzungumzia ni failure of services. Wanasema kuwa kuna mambo mengi ambayo hayaendi sawa kama vile mfumo wa elimu ikiwa ni mojawapo, wakisema kuwa wengi hawaelewi hata jinsi wanafunzi wale haswa wa chuo kikuu wanapaswa kupewa pesa. Wanasema kuwa zile systems ambazo zinapaswa kusimamia elimu haziendi sawa na wanaziita broken education systems. Na pia kuna masuala pia ya afya kama ile Social Health Authority ambayo ni SHA, wanasema kuwa ni systems ambazo hazimsaidii mwananchi vile inatarajiwa kuwasaidia. Nasema kuwa serikali hii ilikuwa imewaahidi Wakenya kuwa masuala ya elimu na masuala ya afya ni mambo ambayo yangepewa kipaumbele katika serikali hii. Na tukizungumzia tu masuala ya afya, kwenye ukurasa wa pili, Rais William Ruto ameweza kutia saini mkataba na nchi ya Marekani, ambapo taarifa hii inasema Ruto inks health deal amid fears that Kenya will give up key patient data. Mojawapo ya matakwa katika mkataba huu ambao aliweza kutia saini hiyo jana huko Marekani ni kwamba zile data ama information ya wagonjwa hapa nchini itaweza kutumika katika kuhakikisha kuwa mkataba huu umetekelezwa. Na hivyo kuna gazeti la The Standard inasema kuwa legal experts and lobbyists warn health information system to be 25-year American asset. Kumbuka ni mojawapo tu ya mikataba kadhaa ambayo Rais William Ruto ameweza kuwa akitia saini katika ziara zake za mataifa tofauti. Na kuna kwenye ukurasa huo tu wa pili, mtazamaji, kuna taarifa kuhusiana na viongozi ama MPs wa bunge wakisema kuwa wale wanajeshi ambao wanajulikana kama Batuk ambao ni wa British Army Training Unit Kenya. Kumbuka mtazamaji, kumekuwa na tetesi mingi kuhusiana na wanajeshi hawa kuweza kuwadhulumu kimapenzi wanawake katika maeneo yaliyo karibu na vituo hivi vya Batuk, na watoto wengi wameweza kuzaliwa kutokana na dhuluma hizi, na hivyo viongozi ama wabunge wanasema kuwa watoto ambao wanasemekana kuwa ni hawa wanajeshi wa Batuk waweze kufanyiwa ile ambayo inaitwa DNA ili waweze kufanyiwa uchunguzi, na kisha baadaye ikiwa kuna wale ambao watajitokeza waseme waliweza kudhulumiwa kimapenzi na ikapelekea labda kupatikana kwa watoto wao ama kwa njia moja au nyingine, wanawake ambao waliweza kudhulumiwa, basi Batuk iweze kuchukuliwa hatua. Inasema kuwa MPs want DNA used to trace UK soldiers with Kenyan children. Na mtazamaji, kwenye gazeti bado la The Standard, ukurasa wa 3 kuna taarifa kuhusiana na Kenyan police in Haiti search for Kabiru's body. Na mtazamaji, kuna afisa wa polisi Kati ya wale ambao waliweza kuelekea katika nchi ya Haiti kuweza kusaidia kurejesha hali ya amani. Na inasemekana kuwa the officer was killed in a gang attack in Port-au-Prince, the capital of Haiti, ikiwa ni tarehe 25. Afisa wa polisi anasemekana kuwa aliuawa na kufikia sasa bado mwili wake unatafutwa. Anajulikana kama Benedict Kabiru ambaye alipotea kuanzia mwezi wa tatu tarehe 26 mwaka huu, na hivyo mwili wake bado unaendelea kutafutwa. Na kwenye ukurasa wa tatu bado, mtazamaji, waendeshaji magari hapa Nairobi itabidi sasa waweze kujikakamua kwa sababu bei ile ya parking inasema Nairobi motorist brace for parking fee hike to 250. Hii ni kaunti ya Nairobi imeweza kupeleka juu bei ambayo itakuwa wanalipa watu ambao wanapakia magari jijini Nairobi. Wanasema under the new policy the county will be allowed to introduce fresh charges through its finance bill, including a proposed increase in daily parking fees from 300 to 250 from next year. Ni mwaka ujao. Hivyo kama mswada utaweza kupitishwa, basi gharama hiyo ya kupakia katika jiji la Nairobi itaweza kubadilika. Na mtazamaji, kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa na National Crime Research Center kwenye gazeti hili la The Standard ambayo inasema half of Kenyans feel unsafe despite 2 decades of community policing. Kumbuka mtazamaji, taifa la Kenya serikali ya Kenya imeweza kutoa mbinu mbalimbali za kuhakikisha kuwa Wakenya wanahisi kuwa wako salama, na hata kuna wakati waliweza kuleta lile swala la nyumba kumi, ule mfumo wa nyumba kumi, na ili kuhakikisha tu kuwa Wakenya wameweza kuhisi wako salama haswa katika maeneo wanaishi, mitaa, katika mtaa wanaishi. Lakini sasa ripoti ambayo imetolewa na NCRC ambayo National Crime Research Center nasema kuwa nusu ya Wakenya wanajihisi kuwa hawako salama. Wanasema 57% of Kenyans feel unsafe within their localities while 43% perceive their communities as unsafe. Kwa hivyo ni haswa ni yale maeneo ambapo Wakenya wanaishi wanasema kuwa hawahisi wakiwa salama. Na kuna taarifa ambayo ni ya kutoka kaunti ya Samburu, eneo kijiji kimoja kinajulikana kama Kilepoi, eneo la Samburu, ambapo wanasema Kilepoi Village celebrates as pipe water flows for first time since independence. Na taarifa ya kushangaza sana mtazamaji, kuwa tangu Kenya ijipatie uhuru, wakazi wa eneo hili, kijiji hiki cha Kilepoi, walikuwa hawajaona maji, yani ile piped water. Lakini hiyo jana zaidi ya watu ambao wanaishi katika kijiji hicho waliweza kufurahia maji baada ya piped water kufika katika eneo lao, na inasema kuwa watu 2,000 walikuwa wanakunywa maji kutoka kwenye visima na mito, na hivyo sasa wataweza kufurahia maji kutoka kaunti ya Samburu. Na mtazamaji, tukisonga mbele, kuna kwenye ukurasa wa 4 kuna taarifa ambayo inasema broken systems, why governors keep surviving impeachment. Kumbuka mtazamaji, mwaka huu magavana wengi wameweza kujipata katika hali ya kukaribia kuweza kuwa impeached. Kuna ule gavana wa Kericho na juzi kulikuwa na ule gavana wa Nyamira na pia gavana wa Nairobi wakati mmoja aliweza kutishiwa kuwa atakuwa impeached, na hivyo wanasema kuwa broken systems ndizo zinafanya kuwa magavana wengi wanaweza kusurvive, hawakui impeached. Na taarifa hii inasema ousting governors and their deputies has become an avenue for corruption and misuse of public funds. Wanasema kuwa huenda kuna pesa ambazo hutumika na hivyo kupelekea kuwa shughuli hiyo haifanikiwi. Na kwenye tukisalia tu katika taarifa hiyo hiyo ya impeachment, kwenye ukurasa wa 5 gazeti hili la The Standard kuna ambayo inasema county assemblies flagged for ouster drama. Nasema kuna zile motions ambayo inasema some motions at the Senate have been thrown out due to technicalities or insufficient grounds to remove a governor. Wanasema hizi county assemblies wakati ambapo watu wanatoa ushahidi ama wanatoa zile ripoti zao, wakati ambapo wanatishia kuwa impeach wale governors, huwa ripoti zenyewe sio kamilifu na hazina ushahidi wa kutosha, na hivyo sema kuwa zile county assemblies zinapoteza muda, sababu wakati ambapo wana prepare zile reports na wakizifikisha pale kwenye Senate unapata kuwa hazina ushahidi wa kutosha. Na kuna taarifa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti bado hili la The Standard ambayo inasema right groups demand apology from IEBC for bungled mini polls.
Kumbuka mtazamaji, hivi majuzi kumekuwa na uchaguzi katika maeneo 22 humu nchini, na hivyo mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu ikiwemo KHRC ambayo ni Kenya Human Rights Commission, na pia kuna Independent Medical Legal Unit ambayo ni AMLU, na Transparency International na Siasa Place na Inuka Kenya wamejitokeza na kusema kuwa wanapaswa IEBC inapaswa kujitokeza na kutoa apology ama kuomba msamaha kutokana na machafuko ama mzozo ambayo ilitokea wakati wa chaguzi ndogo ambazo zilifanyika hivi majuzi. Mtazamaji, kama uliona kwenye vyombo vya habari, kulikuwa na watu ambao hata wengine walipoteza maisha, wengine walipigwa risasi, kulikuwa na machafuko katika maeneo tofauti humu nchini, na hivyo mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu wameweza kujitokeza na kusema kuwa IEBC inapaswa kuomba msamaha kutokana na vurugu ambazo zilitokea wakati huo wa hizo chaguzi katika maeneo tofauti, maeneo bunge ambayo yalikuwa yanachagua wawakilishi wao katika maeneo mbalimbali. Na taarifa ambayo tulikuwa tumeanza naye mtazamaji, ambayo ni wasimamizi ama viongozi wa kidini ambao walijitokeza na kusema Rais William Ruto ameweza kuwafeli wa Kenya katika njia tofauti, ndio inaendelea tu katika ukurasa wa 7 ambapo inasema NCK ambao ni muungano wa viongozi wa kidini ya clergy, inasema Ruto is toying with youth future, time to reclaim it. Viongozi hao waliweza kuzungumza na vyombo vya habari na wakasema kuwa wanasema kuwa church leaders have called out the executive for bad leadership that is devastating the populace. Mtazamaji, unaweza kujipatia gazeti hili la The Standard uweze kusoma kwa kina ni malalamishi gani ambayo walikuwa nayo. Na tukisonga mbele mtazamaji, kuna taarifa kwenye ukurasa wa 8 gazeti hili bado la The Standards ambayo inazungumzia aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, na taarifa hii inasema Sonko millions trigger agency fight. Taarifa hii mtazamaji inasema kuwa aliyekuwa gavana huyo and the former governor has 6 accounts at Equity Bank and KRA and the Asset Recovery Authority want frozen. Kumbuka ni gavana ambaye alikumbwa na matatizo mengi kuhusiana na ufisadi wakati ambapo alikuwa uongozini, na taarifa hii inasema kuwa anapaswa kufanyiwa tena uchunguzi, ikisema the bank says it is at a loss of on which of the two agencies to obey, considering that Sonko has a contradicting court judgment. Na mtazamaji, tukiendelea tuna taarifa hizi, kuna taarifa kwenye ukurasa wa 8 basi court dismisses protest victims, a payout panel to give role to KNHRC. Mtazamaji, ikiwa ni muungano wa kutetea haki za kibinadamu ambayo inasema kuwa kuna wale victims ambao waliweza kupoteza maisha ama watu wao waliweza kupoteza maisha ama wenyewe waliweza kupata majeraha katika zile protest ambazo zimekuwa zikifanyika mwaka jana na mwaka huu. Na hivyo wanasema kuwa kulikuwa na ule mpango wa kuweza kuwalipa wale ambao waliweza kuathirika na maandamano, na hivyo inasema kuwa High Court has found that President William Ruto has no powers to seek information or expertise from other places or persons. Ni wengi ambao waliweza kuathiriwa ama kujeruhiwa katika maandamano waliweza kutarajia kuwa wataweza kupata fidia. Na tukisonga mbele mtazamaji, cha tuangalie, tuko na dakika moja kabla tuende sehemu nyingine ya pili. Kuna gazeti la The Star ambako ina taarifa imeweza kuipa taarifa kuhusiana na uuzaji wa Safaricom, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom, ikiwa ni taarifa ambayo inasema Safaricom sale 245 billion goes to new roads and dams fund. Ni kuhusiana na ile asilimia 15 ambayo ni shares ambazo zinatarajiwa kuuzwa kutoka katika kampuni hii ya mawasiliano. Na pia kuna taarifa ambayo imepewa kipaumbele hapa, mojawapo ya taarifa katika gazeti la The Star ambayo inasema suicide may soon cease to be an offense as MPs consider new bill. Nasema ikiwa mswada huu utaweza kupitishwa, kujitoa uhai haitakuwa inachukuliwa tena kama makosa ama swala ambalo linafanya mtu labda aweze kufungwa ikiwa ataweza kujitoa uhai. Kwa hivyo ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 8 kwenye gazeti hili la The Star. Na kuna taarifa nyingine Ambayo inasema 3 killed, 6 hurt in Kakamega during protest over gold mine. Mtazamaji, kulikuwa na mzozo katika eneo la migodi ya kutoa gold. Wamesema kuwa watu wawili waliweza kupoteza maisha na wengine wanne wakaweza kujeruhiwa katika vurugu ambayo ilitokea eneo la Ikolomani, Kakamega. Na pia kuna maafisa wa polisi ambao waliweza kujeruhiwa katika eneo hilo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Mtazamaji, ni hayo tu kutoka magazetini. Bila shaka jitafutie gazeti la The Star na The Standard na uweze kusoma mengi ambayo yameweza kuandikwa katika magazeti haya. Na tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, tunaendelea na Kudzacha. Baada ya mdosoko mrefu tutarejea papa hapa ili tuweze kuingia baadaye katika sehemu ya mduara wa Maliwaza. Usiende mbali.